Kwa kitanda vile huu unanipapasa baada ya kunipea hiyo kuma yako mzuri. Ukiambia juu huwa nafurahia vile unanikulanga kama wazee wa kitambo.
Haikuumi, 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 unaweza
Kuja hapa mtoto. Baba. Kuja hapa. Hiyo maneno yote utaniambia umetoa wapi?
Haikuumi.
Kuja hapa msana. Hiyo maneno yote umetoa wapi?
Ah, we mzee, hebu msipigane, msipigane, usipigane.
Mi niliona kuongelelea kwa nyumba hatuwezi. Juu mwenye nini? Witness ni nani? Witness ni nani tukiongea kwa nyumba? Suzi nitamtoa wapi? Suzi mwenye alitoa vile mumekuwa tu mkichati na baba Joshua atatokea wapi tukianza kubishana kwa nyumba? Utasema hizi maneno ni za uongo, hizi maneno sijui we umefikiria, we utasema mimi nakuanga mwenda wazimu, utanipea majina yote vizuri juu nawajua, najua wasichana nimekaa nao sana, mkianza kuropokwa ndio hiyo maneno mnatoanga.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello, good morning, good afternoon, wherever you're watching us. Hapa ni kwa Suzy Vibes, where we bring the best from the street. If you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio uweze kufikia many people as possible. And today guys, hatuko kwa our usual location. Tumechange place and leo siko kwa ground, so kuna case fulani imekuwa ikitokea and I had to follow up nijue how can we solve this case. Ni case tunaweza solve ama ni tuiachie tu hapo. So leo tuko na Mama Joshua, tulikuwa naye jana kama mnamkumbuka vizuri, tulipatana yeye na mzee wake and I thought they were the right people kukuja kwa studio zetu to come and encourage us about marriage. So mi nikipatana na wao usikie mtu wamekaa kwa ndoa for 30 years, hata I was like, Suzy, is it right to sanitize them ama uachie tu hapo? But test inakuanga lazima for you to qualify kuja kwa studio zetu ama kuwin 10,000 Kenya shillings, we have to sanitize you guys. So kwa simu ya mam tulipata yako sawa, hata hana ka Ben 10 kanamwambia oh hivi na hivi. Mom was very okay, but time ile tulienda kwa simu ya baba Joshua, hapo ndio kulikuwa na mambo. So tuliangalia simu yake and tukapata kuna some messages. They had a secret. Kama hujawatch hii video, hiyo video you should kwanza uanze na hiyo ndio ukuje uangalie follow up. So leo mama alinipigia simu akaniambia, Suzy, mi nataka tu unisaidie, sijui nitafanya nini, but ningetaka tupatane nijue ukweli uko wapi, juu mimi hata hizo message kuna vile siziamini. So Mama Joshua, finally we are here. Si tumekuja, niambie hiyo kitu huku nataka kuniambia kwa simu ni kitu gani?
Wacha nikusalimie saa Suzi. Vile tulipatana na we jana, hiyo maneno ilikuwa maneno mzito sana, na especially messages. Juu unajua kuna vile mambo ili happen vile tuliachana na we, ile mambo ili happen si mambo mzuri sana.
Okay.
So nikasema juu mimi sio mimi nilijiletea hii mambo yote, niite mwenye pia alikuwa part of it, mwenye actually ni kama aliakisha moto. Juu kama si wewe Suzy singejua, unaona?
So mama, nikuulize, nataka kusema mimi ndio niliakisha moto? Okay, mimi ndio kigonganishi.
Kama si wewe, kama si wewe singejua.
Okay. But wacha kutumia jina kuwakisha moto.
Kama si wewe.
Moto ilikuwa mimi nilikuja kuzima. Don't blame me, oh.
So sawa sawa, kama pole, kama sio wewe Suzy singejua. So nikasema hii mwenye alinisaidia nijue yenye singejua na ni muhimu katika ndoa, nimuite
Kweli.
akuwe kama nini ule anakuanga akuwe kama witness.
Witness ama wanaitanga
Juu sasa hiyo maneno naweza nilishindwa tu nitasema nimeitoa wapi, na we vizuri unajua kwenye uliweza kuitoa hizo messages, hata mimi singezipata, hata ningekuwa na simu ya mzee for so long singewahi pata hizo messages.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo kwanza nimekushukuru ushafika.
Asante.
Najua ulitoka mbali kufika hapa, ni shukrani sana.
Mungu karibu sana.
Mungu akubariki na bariki kazi yenye unafanya.
Amen. Amen. Lakini before tuendelee ma'am, ningetaka kwanza tusikae na mtu hapa tuongee mambo ya kinyumbani na hatujatuelezea ni nani. The lady sitting next to me ni nani?
Huyu msichana mrembo hapa anaitwa Eliza.
Oh, Eliza.
Kijana wangu mkubwa Joshua wameoana.
Oh, this is the wife. Oh, I thought umesema Suzy juu kuji kwetu place yenye tunaenda wacha nikuje na bodyguard.
Hapana, hapa kuko sawa.
Okay, so this is the daughter in law, Elizabeth.
Na kawaida tuko tu poa sana naye, tunakuanga tu poa sana naye kukaa kinyumbani.
Okay.
Sasa kuna mambo ni kulingana na vile uliona hizo messages. Kuna mambo niliona nikaona hata yeye hajui juu sijamuonyesha. Nikasema akuje hata yeye afafanue hizo messages.
Lakini si okay, mbona hamngeongelelea hii mambo kinyumbani? Umuulize msichana iko hivi na hivi. Why should you involve me? Niambie Suzy, kuja all the way, tafuta place tukuje tuongelelee.
Unajua ile miaka niko nayo, kuna vitu huwa na avoid sana, especially kurukaruka na kurukarukia mtu. Juu sasa angeniambia nitoe hizo messages na nilizitoa, niulize mam, hizo messages umetoa wapi? Nimwambie ni ngumu kuanza kumwambia ati nilipatana na msichana fulani anaitwa Suzy akanionyesha message, nikasema si niite Suzy mwenyewe akuje aone na akuone na atuelezee na sisi tujue ni ukweli.
Okay. So finally niko hapa, but msichana ako hapa.
Ndio nikakuita.
Si wakati ni wako basi umuelezee, juu ni kama unamuogopa huku anataka kumwambia mkiwa nyinyi wawili ako hapa. Unajua maybe hata anashangaa mama anaongelelea nini? Sielewi nini kinaendelea.
Kushangaa atashangaa juu mimi tangu jana hatujaongeleshana naye, lakini juu nilienda tu nikatulia peke yangu, ilikuwa mambo rahisi. So kama sasa Eliza, wacha nikwambie vile ili happen jana, tukitoka shamba na baba Joshua tulipatana na Liz. Na Liz kazi yake huwa ana zawadi ile wale familia wamekaa vizuri kwa ndoa, wale wamekaa vizuri kulingana na vile uchunguzi atafanya aone ukweli, ile information umepeana kuhusu ndoa yenyu vile mnakaa vizuri ni ukweli. Sasa sisi tukitoka shamba na baba Joshua tulipatana
Suzy.
na Suzy. Alafu sasa tukafurahia kwanza vile alifanya introduction, tukafurahia vile alitaja ati kuna zawadi ya nini ya pesa. Si hapo ndio tukatulia. Lakini sasa Suzy alituuliza mimi na baba Joshua kama ndoa yetu ni imara. Mimi nikamwambia ndoa yetu ni imara kabisa. Lakini akaitisha simu aone kama vile huwa tuna chat na baba Joshua, kama tunaitananga aje. Si kawaida unajua baba Joshua namuitanga aje. Akaona hizo mambo zote ni ukweli. Lakini ni ngumu tu kusema hii, sijui vile alifika kwa messages. Kuna deleted messages, baba Joshua huwa na delete message, lakini alifika kwa hizo messages akatoa. Na yale mambo alitoa Eliza inaonyesha hii wakati wote mmekuwa mkichati na baba Joshua. Na ni ngumu hata kuanzia juu mimi naweza penda kukuuliza Eliza, tangu kuja kwa hii nyumba, juu sitaki saa hii ikuwe ni message sana na pea uzito. Juu wewe naweza kuuliza nishakutesa wakati wowote, nimeshaikutesa, nishaikunyima chakula, nataka tu ujibu.
Hapana madhe, hujai nifanyia kitu mbaya.
Ushaiongea na baba Joshua nikiwa nikakataza baba Joshua kukupea kitu?
Hapana.
Sasa itakuwaje utakuwa unaingia kwa message kuchati na baba Joshua na mimi sijui? Mnachati tu vitu zenyu. Na si unajua ushaichati na baba Joshua, unajua?
Lakini madhe, kwa nini uniite huku mahali kuna cameras, kuna hata hujaniambia mahali tunaenda. Mi umeniambia tu kuna mahali tu tunaenda. Kufika hapa mi naona ni watu wengine.
Na bado naona cameras ziko hapa. Kwa nini hatungeongea hizi maneno nyumbani?
Mimi ukiona nikiita kamera ujue nakupenda sana.
Mi najua unanipenda madhe, lakini si tungeongelelea hii maneno nyumbani.
Unajua hatari ya kuongelelea hizi maneno nyumbani. Ni nini inaweza tokea? Ni nini inaweza tokea? Tuseme mimi na wewe tumekaa chini tuongelelee hii maneno nyumbani. Ni nini unaona inaweza tokea?
Tungezuluhisha tu mambo madhe.
Mimi kivyangu, mi niliona kuongelelea kwa nyumba hatuwezi. Juu mwenye nini? Witness ni nani? Witness ni nani tukiongea kwa nyumba? Suzi nitamtoa wapi? Suzi mwenye alitoa vile mumekuwa tu mkichati na baba Joshua atatokea wapi tukianza kubishana kwa nyumba? Utasema hizi maneno ni za uongo, hizi maneno sijui we umefikiria, we utasema mimi nakuanga mwenda wazimu, utanipea majina yote vizuri juu nawajua, najua wasichana nimekaa nao sana, mkianza kuropokwa ndio hiyo maneno mnatoanga. Sasa mimi nikasema heri tufike hapa, Suzi umuone yeye mwenyewe, huyu ndiye Suzi, huyu ndiye alitoa message, si ati mimi niko na zangu ati nilienda kutoa message huko. Mimi sasa ukweli wote Suzi anaujua, juu yeye ndiye alinitolea, mimi singejua. Mimi si mtu wa kuporapora masimu za baba yako ama wewe. Nishaikuitisha simu yako nione message. Hata baba Joshua najua hata saa hii sijaitoa message zake kwa simu.
Okay, nikuulize mama. Jana after mumeenda na mzee wako, ningetaka kujua mulienda nyumbani, ulilala kwa hiyo boma ama ulilala wapi?
Nililala kwa hiyo boma, but unajua singelala hiyo bedroom ya baba, tunalalanga na baba Joshua. Nililala sitting.
Kwa kiti.
Kwa kiti.
Okay. So, it's a good one. Muliongea na baba Joshua mama, you didn't talk anything?
Hatugeongea, mimi hata nguvu ya kuongea itoke wapi? Sikuongea na yeye juu kitu na kitu nilikuwa naogopa. Baba Joshua na yeye usimuone hivi hivi. He, si atakugonga.
Ashai kugonga?
Kitambo nikiwa msichana.
Kitambo kwa msichana.
Sahi hawezi nigonga, but juu kitu kama hiyo ijai happen, niliona anaweza kunigonga. So mimi nikasema juu mimi najua vile nafanyanga vitu nikitafuta amani ni nyamaze. Ni nyamaze tu. Haikuwa rahisi but niliweza kunyamaza, nikasema wacha nipange leo ukiwa na Eliza akiwa na baba Joshua, kama atakubali kufika hapa na yeye pia afike.
Okay. Eliza, swali tu rahisi, nimesikia wewe ndio umeolewa na Joshua.
Yes.
Is it true? Kwa hiyo boma umekaa miaka ngapi?
Kweli. Niko na 3 years.
3 years kwa hiyo boma. Okay. Uhusiano wako na baba Joshua ni uhusiano aina gani?
Si ni father inlaw tu. Ni kama babangu.
Hakuna kitu ingine apart from that?
Hapana.
Mama Joshua amekuwa akikutreat aje kwa hiyo boma since the day hizo 3 years zenye umekaa kwa hiyo boma, amekuwa mama aina gani?
Amekuwa mama mzuri tu, hatujawahi kosana, nikitaka kitu ananipea. Amekuwa okay, mama mzuri kabisa kama tu mama yangu wa kunizaa.
So hamjakuwa na any issue wewe the father nini? Umesema baba Joshua ni kama baba yako. Mimi sitaki tushinde hapa tukisema oh hivi na hivi na hivi. Elizabeth, mi wacha nikwambie juu mum ni kama naogopa kuambia the truth.
Yes.
Jana after tumeingia kwa simu ya mzee, tulipata messages between you and the father, you are having a thing. Wewe na baba Joshua kuna vitu mna discuss. Nini hicho mlikuwa mnaongelelea kwa simu?
Ay, mi sijui. Ati tuna discuss?
Si huwa mna chat? Si huwa mna chat na baba Joshua?
Ay, hapana.
Si huwa mna chat?
Hapana. Mi huwa sichatingi na baba.
Kuna message ziko hapo. Suzy alinionyesha.
Hapana. Hapana madhe.
Huwa mna chat. Kataa tu, lakini huwa mna chat.
Mi huwa sichati na baba. Sasa nitachat aje na yeye na ni father inlaw?
Kataa. Kataa. Ala, si ukatae.
So hauchatingi na yeye? Ile time yenye mama alienda kwa shamba, sijui was it in
Hapana.
Nyandarua.
Nyandarua? Nilisikia aliacha mzee alikuwa mgonjwa na ni wewe alikuachia kama mtu wa kumwangalia, caregiver, ni wewe alikuwa ameachia. Ni kweli?
Kweli.
During that time nini kilikuwa kinaendelea between you and the father? Kuna kitu yote ilikuwa inaendelea kati ya nyinyi wawili?
Hapana, mi I was just taking care of father inlaw. Hakuna kitu ingine. Kumpea dawa, chakula, hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hakuna kitu ingine?
Hapana.
Eliza, you have a space to go. Ongea tu kweli. We have the evidence that You na Baba Joshua, you are having a thing, not only a thing.
Hapana.
Muna discuss mkisema ukishika mimba ingine hautatoa.
Mimi? Mimi hapana.
Uko na mtoto?
Hapana.
Hauna mtoto?
Mm.
Ushaikuwa na mimba before?
Mm.
Ilienda wapi?
Ilitoka.
Ilitoka.
Mm.
Ulikuwa na miezi ngapi time yenye ilitoka?
Miezi 4.
4 months.
Mm.
Are you sure mimba ilitoka ama mimba ulitoa?
Ilitoka yenyewe.
Ilikuwa mimba ya nani?
Si ni ya mzee wangu Joshua.
No.
Mm.
Joshua anajua kuna mimba ilitoka ama hakuwa anajua?
Nilikuwa nimemwambia.
Ulikuwa umemwambia you are pregnant na mimba imetoka.
Mm.
Muliambia kina madhe?
Eh.
Hapana. Muliambia kina madhe that you were pregnant hiyo time na mimba imetoka?
Madhe walijua.
Madhe ni ukweli ulijua?
Mimi najua mimba ilitoka, kuna kitu kingine najua.
Mimba ilitoka.
Eh.
So, does it mean hii mimba yenye ilitoka ni kutoa ulitoa?
Si kutoa, ilitoka yenyewe.
Ilitoka yenyewe.
Mm.
Okay. Kwa messages ilikuwa inasema ulitoa.
Mm.
Nini ulitoa?
Mi sijawahi toa mimba. Ni mimba yenyewe ilikuwa na challenges, mimba ikatoka.
Mimba ikatoka.
Mm.
Hajui, anajifanya hajui hizo messages. Si inaonekana hata ulitumiwa pesa ndio utoe. Si ulitumiwa pesa ndio utoe?
Na nani?
Sina baba Joshua. Na ukamwambia hiyo message sinasema ilifaulu.
Mimi?
Eh. Usi reply ukasema ulifaulu kutoa mimba.
Mama. Mimi madhe?
Kataa tu.
Mimi hapana.
Kataa kabisa.
So, mimi ma'am sitaki tushinde hapa at the whole day. Kesi yenye ulikuwa umeniitia, you just want to know huyu msichana walianza uhusiano lini na mzee wako. Unataka tu kujua kweli. I know ma'am you are still in denial. Hizo messages after tumesoma, but msichana wako ako hapa. Si ni ukweli? Eliza anasema hakuwa na uhusiano na father in law, na mimba yenye ilitoka ilikuwa ya Joshua, na mimba hakutoa ni kutoka ilitoka. So ma'am, like the mother of this daughter ama mama Joshua, hebu niambie maoni yako ni ipi? Msichana amesema mimba ilikuwa ya Joshua, hakutoa. Messages zinasema mzee waliongea naye atoe, na bado munalala na mzee na unamwambia ukishika mimba ingine hutatoa.
Si ni kukataa, anakataa. Si ni kukataa. Juu mimi nilisoma hizo message. Ni kukataa. Message ukisoma na maneno ya message ukiandika hairudi nyuma. Hairudi nyuma ukiandika message. Lakini yeye tukifika hapa anakataa. Anakataa. Umekataa, umetumiwa pesa. Tukienda kwa M-Pesa sahi hatutatoa ulitumiwa hiyo pesa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.